Assembly is working on their own interest by doing so many bills fails to be an act, like the Governor's Scholarship Bill. The bill is helpful to thousands of students joining university and colleges, but the assembly deny for their own reasons rather than the interest of the people. This has led to many students of Tana River County to remain at home, and their dreams of joining university and colleges has shattered, which is very painful. In other 46 counties in Kenya, the Governor's Scholarship Bill is operating and helping many.
County Assembly imetuangushia vitu vingi sana. Watoto sahi wengi wamepasi na wako majumbani, hawaendi skuli. Waliofanya form 4, kuna watu wamepata A, kuna watu wamepata B, wote wako manyumbani kwa sababu ya scholarship. County imefanya nini? Imeangusha. Tunaomba, tunawapa siku 30 peke yake. Wasipopitisha hiyo miradi yote wameangusha, tunakuja tunafunga hii county.
Hawa makansalas tumewachagua, tunataka maendeleo, lakini wasifanye hii ofisi iwe ni ofisi ya mpira ya kupigana. Kama wanapigana, wanapigana na sisi. Kama wanapigana siku 30, tunawapeleka nyumbani.
Huu mchezo wa motion zikiletwa hapa zinaangushwa, zinapingwa, zinafanywa hivi, ilianza tangu kusumbuliwa kwa mzee Hussein Dado. Alisumbuliwa, motion zikija zinaanguka mpaka wapelekwe Malindi Beach, Sibili, sijui wapelekwe wapi. Hiyo mchezo Godhana akaja akachezewa hivyo hivyo mara ya kwanza, saa hii anachezewa tena. Kama mumefanya hiki ni kitega uchumi assembly, please wacheni. Ndovu mbili wakipigana wanaumia ni nyasi.
Watoto wetu wamekosa masomo kwa sababu hii fitina zenu, hii siasa zenu ndogo ndogo. Hizi siasa zenu potofu muachane nazo. Tunahitaji
Mambo ya bills, inasemekana kuna bills kadhaa ambazo zimekaa hapa kwa assembly bila kupitishwa ama bila kushughulikiwa na waheshimiwa kwa muda ile inayotakikana. Na zile bills zimeandikwa hapa kama Governor's Scholarship Bill, and then there is an agenda ya county bursary chairman, inasemekana imekuwa hapa kwa bunge kuanzia mwaka wa 2019. Kuna ward bursary regulation, culture bill, talent and innovation bill. Hizi vitu zote ambazo ni chanzo ya demonstration ya leo, kusema ukweli, kitu ya kwanza haijafikishwa hapa bungeni. Tuko na chairman hapa wa education ambaye pia ni deputy majority leader. Haijafika hapa bungeni ndio bunge ilaumiwe kwamba imekalia ama imekalia hizi bills na ndio wana kizuizi ya kutopita kwa hizi bills.
Hasa mimi kutokea hizi committees zimekuwa enacted kwa hii third assembly, hakuna hata siku moja kama chairman wa education nishai receive bill ya culture, nishai receive bill ya masuala ya scholarship, nishai receive bill ya mambo na talent and innovation and all those na kuhusu chairman wa bursary sijawahi receive unless vitu zenye wanazungumzia ni vitu ambazo zilikuwa communicated in the earlier assemblies, lakini hii ya tatu sijawahi ona kitu kama hiyo kama chairman wa education. Na kuhusikana na mambo na scholarship, nadhani hata gavana hapa, sorry, bwana speaker ameongelelea kuwa sisi tunajaribu sana kusukuma upande wa executive tuanze fresh ile mchakato wa scholarship ndio iweze kukuwa communicated na speaker pale ndani ya bunge, tuone ni jinsi gani tutasaidia watu wetu.
Governor scholarship ililetwa kweli wakati mimi niko chair pale, ililetwa ikakuwa committed to the committee, na wakati bunge la pili, na hii governor's scholarship ilimeet, yani ilikutana na pingamizi katika bunge la pili. But then even this year wakati Mheshimiwa Darwesh aliingia, alisema wacha tutumie mbinu, yani sote tukutane katikati, tujue huu upande huu utasonga vipi na upande huu.